Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, tunayo heshima sana kuwa pamoja na mkuu wetu wa mkoa ambaye yuko mahali hapa. Ndugu yetu mpendwa Mheshimiwa Makonda, wote tunamfahamu kazi anayoifanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa kweli tuko pamoja naye. Na sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe tu atusalimie, aseme alionayo moyoni mwake kwa watu wa Mungu hawa. Mheshimiwa, karibu sana baba.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Walioko nje, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kupata kibali cha kuwepo hapa. Ni mara yangu ya kwanza, na kama mlivyoona, mimi nilijua nastahili kuishia huko, lakini Mungu alinivusha mpaka huko, ataendelea kunifanya niwe mwenyeji wa mahala hapa. Baba, nakupongeza, napongeza pia kanisa kwa ujumla kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kama alivyosema, mimi nimepata sio bahati kuwa mkuu wa mkoa. Watu wa bahati ni wale ambao hawamjui Mungu, lakini watu wa Mungu wanajua kila mpango wa Mungu na makusudi yake, wakati na majira unapofika, jina la Bwana huinuliwa katika nafasi mbalimbali. Kwa mimi namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi kulifanya kusudi lake ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza, lakini fursa za kupita pita huku na kule, hatimaye nikajikuta nimefika kwenye mji wa Dar es Salaam. La pili, naomba niwapongeze sana kwa kumpa Mungu heshima ya jengo la namna hii. Nawashukuru Mungu kwa kuweka maono yake ndani ya watumishi wake na kuwapa mzigo wa kuliombea na kuwapa uwezo wa kuwakilisha kwa waumini wakalipokea, na hatimaye tumeandika historia ya kuwa na kanisa letu kubwa tena la kisasa linaweza kufaa katika mazingira tuliyokuwa nayo. Kwa kila mmoja aliyetoa, amini Mungu amepokea mchango wako. Aliyebeba maji, aliyebeba mchanga, kila mmoja kwa nafasi yake, sababu wote tulikuwa tunapambana kulijenga kanisa la Bwana. Jambo la tatu ambalo umekuwa ni ujumbe wangu, nafikiri Mungu akiniwezesha uwe wa kudumu, ni vyema kila Mkristo akatafuta tofauti. Ni vyema kila mmoja wetu akahangaika kutafuta tofauti. Tofauti inayosema ni tofauti inayokufanya wewe ujue hatua ulizopitia na pale ulipo. Ukikubali kuwa mtu wa kawaida, haumtangazi Yesu Kristo kwenye maisha yako.
Ukikubali kuwa mtu wa kawaida, unalizalilisha jina la Yesu na unazalilisha kazi ya msalaba. Ukikubali kuwa mtu wa kawaida, matendo yako hayawezi kumfanya mtu mwingine akaja kujifunza kwako. Ukikubali kuwa mtu wa kawaida, huna ushuhuda katikati ya watu wanaosimama kumshuhudia Yesu anayefanya matendo makubwa. Ukikubali kuwa mtu wa kawaida, huwezi kuacha alama katika maisha yako. Ukikubali kuwa mtu wa kawaida, hakuna mtu anaweza kuona wa thamani katikati ya jamii inayoona watu wa thamani. Kwa wewe ni uamuzi wako wa kuamua kuwa mtu wa kawaida au kuwa mtu si wa kawaida. Tunatafuta tofauti, na tofauti yetu, Baba Askofu, inajengwa kwenye imani. Unaamini nini katika kile ambacho Mungu anakifundisha katikati ya maisha yako? Imani utakayoitoa, utakayoidhihirisha, utakayoifanyia kazi ndio inakufanya wewe unakuwa ni mtu wa tofauti. Ziko aina tatu za imani, lakini leo niseme mbili. Moja, kuna ile imani ambayo inajulikana kabisa kwenye Biblia, ile imani haba, ya kwamba wewe una imani haba. Kwa hiyo kila kikifundishwa neno hapa, wewe huelewi chochote kile. Ulichukule neno, akisema hapa baba, anasema yes, anasema kwa sababu ni kiongozi tu. Laiti angelikuwa kama mimi, haya maneno asingeyasema. Lakini kwa imani nyingine tunasema imezoofika, tuseme. Imani iliyozoofika ni ile imani ambayo unaambiwa kitu ukiingizi kwenye matendo. Unaamini Yesu Kristo anaponya, lakini hutaki kupractice ule uponyaji wake. Na hata mtumishi wa Mungu akikwambia nimekuombea, ondoka, ukiamini umepona, unaondoka umezidiwa. Kwa watu wako na tuko makanisani sana. Lakini ngoja niongezee tu, imani ile ya tatu ni ile imani ya kuingiza lile neno kwenye matendo. Ya kwamba sasa ukiambiwa Yesu anaokoa, kama walivyopita hawa ndugu zetu wa mbele, wamekuja hapa wameamini ya kwamba mahala hapa ni mahala pa uponyaji. Sasa ili uweze kuwa mtu wa tofauti, lazima kila neno unalohubiriwa, kila neno unalolisoma liingie kwenye utekelezaji wake, ili matokeo yake ya kutofautisha na watu wengine. Leo hii nimefurahi niwapongeze, na juzi tulikuwa na baba askofu pale Biafra, nikamwambia mimi nisingependa hata siku moja, na mnisaidie viongozi wangu, nisingependa hata siku moja niitwe kwenye kanisa lolote afu nisikie wanasema tuna changamoto kanisani. Kama kuna mwaliko wa namna hiyo mimi siji. Narudia tena, mimi nasema tu, wala baba askofu yuko hapa na wote tutakutana kule mbinguni, kama mjadala tutafanya kikao pengine. Mimi singependa kuitwa na Wakristo wanatamka tuna changamoto. Vinginevyo hakuna sababu ya kazi ya msalaba. Moja, alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Cha pili, alipigwa pale na kudhalilishwa ili sisi tuheshimiwe. Na ndio maana tunasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Sasa ukiniita kanisani unasema tuna changamoto, siji. Na hivi nilivyoambiwa kuna ufunguaji wa kanisa, akasema nakuja hata kama nitachelewa nipite, kwa sababu hawa wanamjua Yesu Kristo Mwanazareti aliyewapa uzima. Kwa sababu haiwezekani kilio chetu kifanane na kilio cha watu wasiomjua Mungu. Yaani wao wanalalamika na sisi tunalalamika. Ndio kipindi cha nyuma tulikuwa tunasema uongozi huu, kiongozi analalamika, wananchi wanalalamika. Sasa hivi wanaomjua Mungu wanalalamika na wasiomjua Mungu wanalalamika, hakuna tofauti. Ili tupate tofauti, lazima wana wa Mungu waonyeshe matendo makuu ya Mungu, ili watu waje kwa Yesu wajue kwamba Yesu wetu anaokoa, anaponya na mwisho wa siku anafanikisha. La mwisho, Baba Askofu na viongozi wangu wote mlioko hapa, tuliombee taifa letu, tuombee mkoa wetu. Ukiona idadi kubwa ya majambazi katika mkoa, ujue moja tu, kanisa halijasimama nafasi yake. Ukiona idadi kubwa ya machangudoa, ujue kanisa halijasimama nafasi yake.
Ukiona dhuluma imekuwa, jua kanisa halijasimama nafasi yake. Kama kanisa likisimama vizuri kwenye nafasi yake, sababu yote yanatokea yanaanza katika ulimwengu wa roho. Siwezi kuyamaliza mimi na polisi wangu. Utasema eti kupitia polisi uhalifu unaisha. Hatuwezi kumaliza uovu kwa kupitia sheria tulizokuwa nazo. Hatuwezi kumaliza uovu kwa kutumia ukali na kauli za vitisho viongozi, bali tunaweza kumaliza kwa kusimama kwenye neno la Mungu na kuomba usiku na mchana. Kanisa na viongozi wote, kazi yetu moja tu, Yesu ajulikane yupo hai na ana kazi zake zinaonekana. Mungu wako awabariki.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.